Welcome to Holy Steps Channel.
Guys, welcome again. Welcome again. Tuko na Fanuel tena
Ah, msinichoke.
na maswali machache hapa. Natamani tukamuulize Fanuel mawili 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 tu.
Matatu mawili. Nataka kuongeza maswali.
Tuna maswali mawili tu hapa. Swali la kwanza, Fanuel kwanza, kama amfahamu labda nimtambulishe Fanuel kwa kiwango kidogo ambacho nafahamu. As I told you, Fanuel ni mdogo wangu na nampenda sana, lakini apart from that, Fanuel ni mwimbaji na pia ana YouTube channel yake.
Wow.
Akimaliza hapa nadhani ataitaja, so you go to subscribe there, comment, share. Kazi anazozifanya ni amazing, amazing, amazing. Kwa hiyo ukienda kule utaona kazi zake anazofanya. Kwa hiyo kikubwa tambua kwamba tu Fanuel ni mwimbaji. Kwa hiyo tuko hapa na mwimbaji mkubwa sana. Lakini sasa tunaenda kuongea na Fanuel juu ya haya maswali machache hapa. Cha kwanza, watu wengi wanasema nimemsikia Mungu ameniambia hiki na hiki na hiki na ndio maana nimekuja kuambia, au nimemsikia Mungu kaniambia nifanye hiki na hiki nimefanya, na nimemsikia Mungu kaniambia hivi na hivi. Yaani watu wanamsikia Mungu kwa, yani kila mtu anasema amemsikia Mungu. Sasa binafsi nadhani nitakuja kuelezea au pengine nishawahi kuelezea au nitaelezea, lakini natamani tumsikie Fanuel anasemaje juu ya swala la kumsikia Mungu au kuisikia sauti ya Mungu. Fanuel, karibu.
Asante. Nitaelezea kwa uelewa wangu mdogo tu nilionao. Kumsikia Mungu kuna namna nyingi na inategemea umemsikia katika wakati gani, sababu huwa Mungu anafanya kazi katika nyakati tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa tukizungumzia kumsikia Mungu, kuna kumsikia either kwa kupewa maagizo, kuna kumsikia kwa kujibiwa. Let's say una shida zako, umemuomba, yeye anakujibu. Kuna kumsikia kwa namna hiyo. Lakini pia naomba tutambue kwamba kuna vitu viwili tusije tukavichanganya. Kuna wewe kuzungumza na nafsi yako, afu na kuna kumsikia Mungu. Unajua unaweza ukawa unazungumza na nafsi yako ukahisi umemsikia Mungu, kumbe hujamsikia Mungu. Unaelewa? Let's say kwa mfano nikatoa mfano kwamba leo hii nimekaa hapa, afu nikaanza kusema I say nasikia njaa, afu kitu tu ndani kaniambia nenda kale. Huyo sio Mungu. Ni nafsi yangu yenyewe tu nimezungumza nayo.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoongelea na pia kumsikia Mungu kuna namna nyingi. Kuna mwingine anazungumza naye kupitia maombi, kuna mwingine kupitia ndoto, kuna mwingine kupitia maono.
Yeah.
Unajua maono huwa yako hivi, yani kuna muda unaweza ukawa umekaa ukapata tu imagination fulani katika ndani ya kichwa chako.
Yeah.
Kuna picture tu fulani ikajengeka katika kichwa chako, hao ndio maono yani. Ukaona kitu fulani either kimewahi kutokea au kitakuja kutokea, au kama kina possibility ya kutokea au kisitokee, lakini wewe ndio ukawa umetumika kama chombo uende sasa ukakifanye kitokee.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kumsikia Mungu pia inahitaji ukaribu na Mungu.